Salam, jina langu ni Rashid Chilumba, niko mjini Berlin kufanya mazungumzo na Rais William Ruto wa Kenya. Yuko hapa kwa ajili ya mikutano na viongozi wa serikali ya Ujerumani, na moja kati ya ajenda kubwa ni kutia saini mkataba utakaowezesha wafanyakazi wenye ujuzi kutoka Kenya kuhamia Ujerumani na kupata nafasi za kazi. Kwenye mahojiano haya nitamuuliza Rais Ruto kwa nini mkataba huu ni muhimu kwa Kenya na masuala mengine mengi ikiwemo maandamano yaliyolitikisa taifa hilo la Afrika Mashariki mnamo mwezi Juni. Rais William Ruto wa Jamhuri ya Kenya, karibu sana kwenye mazungumzo na idhaa ya Kiswahili ya DW.
Asante sana ndugu, na shukurani sana kwa kunipa muda huu wa kuzungumza na wasikilizaji wako.
Katika siku yako ya kwanza ya ziara hapa nchini Ujerumani, umetia saini mkataba na Kansela Olaf Scholz utakaowezesha vijana kutoka Kenya wenye ujuzi kuja kupata nafasi za ajira hapa nchini Ujerumani. Mkataba huu ni muhimu kiasi gani kwa nchi yako?
Unajua tayari tuko na vijana zaidi ya milioni 1 wanaojiunga na job market kule Kenya. Tunapanga mikakati tofauti tofauti ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata nafasi za ajira kule nyumbani. Tuko na program ya housing, tuko na program ya digital jobs, tuko na program ya manufacturing, lakini pia tuko na hii program ya export of labor ama vijana wetu kupata nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Na ndio sababu nimekujia hii agreement, kwa sababu bado tuko na vijana wengi ambao hawataweza kupata nafasi ya ajira nyumbani, na ndio sababu tumechukua huu nafasi ya kuzungumza na serikali ya Ujerumani. Rais wa Ujerumani alikuwa amenitembelea Kenya mwaka uliopita, tukaanza hii mjadala, na nimefurahi sana kwamba jana tuliweza kutia sahihi hii partnership ambayo sasa itawezesha vijana wa Kenya wenye ujuzi kuja kufanya kazi hapa Ujerumani.
Watu wengi bado wanajiuliza ni aina gani ya kazi ambayo vijana kutoka Kenya watazipata nchini Ujerumani.
Kuna kazi mara tatu. Kuna kazi inaitwa semi-skilled labor, Yeah, kuna wale wanaitwa skilled labor na kuna professional category.
wenye ujuzi wa kati.
Hizo zote sasa zitajumuishwa katika hii mpango: walimu, wauguzi na watu wenye ujuzi wa taaluma mbalimbali all the way mpaka engineers, electricians, technicians na viwango tofauti tofauti. Na ndio tulikuwa katika mpango huu pia tunajaribu kuhamasisha qualifications, ndio ijulikane kwamba engineer Kenya awe na masomo na ujuzi sawasawa na engineer hapa Ujerumani.
Naamini unafahamu kwamba tayari kuna wanasiasa wanaokosoa mpango huu na huu mkataba na hata wananchi wa kawaida, na kwa sababu siku hizi mambo mengi yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Nitakupa mfano wa kijana mmoja anayetumia mtandao wa kijamii kutoka Kenya, anaitwa Josephat Sosi. Anasema, mimi nimezaliwa Kenya, sihitaji kufanya kazi nje ya Kenya, nahitaji nguvu yangu itumike hapa Kenya. Na si mmoja, wako vijana wengi wanazungumzia hili kwamba hakuna sababu ya vijana wa Kenya kutolewa Kenya kuja kwenye mataifa ya kigeni kufanya kazi. Walio na mtazamo kama huu unawaambia vipi?
Hakuna kijana Mkenya ambaye atalazimishwa kwenda mahala popote. Wale ambao tutawasaidia kupata nafasi ya ajira Kenya, hiyo ndio option yetu ya kwanza. Lakini pia hatutawazuia wale vijana wa Kenya ambao azma yao ni kufanya kazi nje ya Kenya. Ile tutafanya, na kama kuna nafasi kama hiyo inapatikana nje ya Kenya, ni jukumu langu na jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hata na hawa wengine ambao kuna nafasi Ujerumani, wako na ujuzi ambayo inaambatana na ile nafasi inapatikana Ujerumani, tuwasaidie na mpango ya wao kuchukua ile nafasi.
Lakini ndugu Rais, unaelewa
Lakini wale ambao hawataki kutoka Kenya, tutahakikisha tutapambana na wao katika nafasi zile tunatengeneza katika taifa letu la Kenya.
Na hili ndio swali unalouliza kwamba kwa nini serikali yako haifanyi kazi kuhakikisha nafasi za kazi zinatengenezwa nyumbani badala ya kutegemea nafasi za kazi kutoka nchi za kigeni?
Tayari tuko na mpango mara tano ya kutafuta nafasi za ajira Kenya. Nitakupatia mawili.
Lakini
Program yangu ya housing, wacha nikueleze bana.
ndugu Rais, nataka nikupe kidogo takwimu.
Umeniuliza swali.
Nataka uambatanishe jibu lako na takwimu tafadhali, kwa sababu takwimu bado zinaonyesha kwa jumla kiwango cha ukosefu wa ajira nchini Kenya kiko 6% hivi sasa.
Kilipanda kutoka asilimia 6 kiko asilimia 6.3, kilipanda kutoka asilimia 6.0 na kinatarajiwa kufikia asilimia 7.5 wakati muda wako wa utawala utakapomalizika mwaka 2027. Inaonyesha hakuna kazi kubwa inayofanyika.
Nataka nikueleze vijana ambao wanatoka katika mashule. Tuko na population ambayo inakuwa. Nafasi za ajira hazikui kiwango ya ile nafasi ya population inavyokuwa. Mimi nimechukua deliberate, makusudi kupanga nafasi za kutoa ajira kwa Wakenya. Hakuna serikali ingine imewahi kuwa na mpango kama ile nilionayo mimi. Ya kwanza, program ya housing tayari kwa miaka miwili imetengeneza nafasi ya ajira 160,000. Wakenya wanaonekana wakifanya kazi. Nafasi ya program ya digital jobs, tuko na nafasi ya ajira 140,000 Kenya. Tuko na hizi program sasa ya County Aggregation Industrial Parks, Special Economic Zones, Export Processing Zones ambazo tunazikamilisha ndio zitoe nafasi ya ajira. Nikiongea na wewe, hii program ya Export of Labor pia inatupatia nafasi mkubwa wa kila wiki kati ya Wakenya 1,000 na 3,000 wanaondoka Kenya kufanya kazi nje ya Kenya. Kupitia kwa ile mpango nimeitengeneza upya ile Department ya National Employment Authority, nimeipanga mpya. Tuko na idara maalum ya diaspora ambayo inashughulika na vile Wakenya watapata nafasi ya kufanya kazi nje. Kwa hivyo hakuna serikali ambayo imekuwa na mpango kama vile nilivyo nayo kupanga nafasi ya ajira ya watu wa Kenya.
Unaamini vijana wa Kenya wanatambua hili, na kama ndivyo, kwa nini waliandamana kwa wingi mwezi Juni kupinga mipango ya kodi ulioweka kupitia kwenye bajeti ya mwaka 2024/25, lakini vile vile wanalalamika kwamba hali ya maisha ni ngumu na hawana ajira, ndugu Rais?
Nikueleze ndugu rafiki yangu ni kwamba mambo yalivyo Kenya ni kwamba yanazidi na kuwa nafuu. Tulikuwa na matatizo kwa mfano ya cost of living. Unga ilikuwa shilingi 230, leo unga ni shilingi 100 Kenya. Na hiyo ni wazi kwa Wakenya. Tumeshapata nafasi ya ajira katika housing, ajira katika digital jobs. Niko hapa Ujerumani kupanga ajira ya vile Wakenya watakuja hapa. Haya ni baadhi ya mipango ambayo tuko nayo, na Roma haikujengwa siku moja. Nimechukua hii uchumi ikiwa mahali pabaya sana. Leo tumeimprove maneno ya exchange rate kwa mfano.
Lakini Rais, ni miaka miwili.
Imetoka 160 leo iko 129. Na ndio mambo yanazidi kuwa nafuu katika taifa letu la Kenya. Mambo yalivyokuwa 2002, my friend, yalikuwa mabaya zaidi. Na leo tunaona mambo yakizidi kuwa na nafuu. Na mpango yangu inazidi na kutekelezwa jinsi vile nilivyopanga.
Lakini mipango yako inaonyesha inakataliwa na wapiga kura, kwa sababu utakumbuka bajeti yako ya kwanza ilipata upinzani mkubwa, watu wakaenda mahakamani, nusura mahakama ikatai bajeti ya mwaka 2023/24. Bajeti ya mwaka 2024/25 umeamua kuiondoa bungeni kutokana na maandamano. Tafsiri yake ni kwamba Wakenya wa kawaida hawakubaliani na mapendekezo yako ya kikodi, ndugu Rais.
Mimi nataka nikueleze ndugu yangu, kwa sababu ya matatizo yaliyoko duniani kote, mimi yale nimekataa ni kukopa pesa. Mimi ningekuwa na option ya rahisi ya kusema badala ya mimi kutafuta resources kutoka Kenya in a sustainable manner, niende tu kule nikope. Tumekopa shilingi in the last 10 years kutoka 1.8 trillion mpaka trilioni 10, na ndio niko na matatizo leo ya kulipia hiyo madeni. Mimi siwezi kuwa rais wa kutumbukiza Kenya katika janga
Na serikali yako lakini ndugu Rais bado inakopa
la madeni. Na ndio sababu we have slowed down, my friend.
na bado inakopa.
You know, if
Takwimu hazionyeshi hivyo ndugu Rais.
I had, mimi nataka nikueleze,
Takwimu za Wizara ya Fedha zilizotolewa mwezi Agosti tu zinaonyesha kiwango cha deni kama unavyosema kimefikia trilioni 10.1 fedha za Kenya, na inasema mmekopa katika mwaka uliopita zaidi ya dola bilioni 1.
yes. Wacha nikueleze ndugu, wacha nikueleze. Haya statistics yako yako na kasoro mbaya sana.
Ni za Wizara ya Fedha za Kenya.
When I came in wakati nilikuja ofisini 2012, tulikuwa tukope 1.1 trillion. Mimi nikai reduce mpaka 800. Mwaka uliopita nikaiteremusha mpaka bilioni 600. Mwaka huu tunakopa 4.5% of our GDP. Tumeiteremusha mpaka bilioni 400 kwa sababu naelewa umuhimu wa kumanage mambo ya madeni.
Yale ambayo yanazungumzwa sio yale ambayo yaliyoko katika Kenya. Mimi nataka uende uangalie deficit ya mwaka huu is 400 million. Is the difference between what we are paying and what ile tunakopa. Tunazidi na kuiteremsha chini. Mpango yangu ni kwamba ndani ya miaka 5 tutakuwa tunatengeneza ile inaitwa balanced budget. Hatutakuwa na deficit katika mpango yetu ya kutafuta hela za kuendesha nchi.
Tunaelekea mwisho mwisho. Maandamano makubwa yalitikisa serikali yako mwezi Juni, sasa yamepungua. Unaamini hasira za vijana zimekwisha ama wameamua tu kwa sasa kutulia?
Sisi ni nchi ya demokrasia. Kama ungeenda katika nchi zingine katika bara letu la Afrika, hawangeruhusu watu wafanye maandamano, kwa sababu sisi ni nchi demokrasia. Sisi tunaamini ya kwamba ni vizuri wananchi wajitokeze, watoe maoni yao. Yale ambayo tu tunataka kuzuia ni uharibifu wa mali na kupoteza kwa maisha, lakini wananchi kujisemea yale mambo wanaona ambayo wangependa kuwa na maoni, hiyo ni haki ya kidemokrasia. Hapa Ujerumani tulikuwa na maandamano jana, tunakuwa na maandamano kila mahali katika nchi zote za demokrasia.
Lakini tofauti ya Kenya ni kwamba watu karibu 20 walikufa na wanaohusishwa ni vyombo vya ulinzi na usalama.
Na tofauti kati ya Kenya ni kwamba kuna uharibifu mkubwa wa mali. Hapa hakuna mtu anaenda kuchoma nyumba ya mtu, hakuna mtu anaenda kuchoma biashara ya mwingine, na hiyo ndio lazima tuanze kuzoea kwamba katika demokrasia lazima kuwe na balance kati ya wale ambao wanataka kuandamana na haki ya watu kulinda biashara zao na kulinda mali ya umma na kuhakikisha kwamba tunafanya ile expression kwa njia ambayo iko na nidhamu.
Mwisho kabisa, una wasiwasi kwamba mwaka 2027 hautochaguliwa kwa muhula wa pili, kwa sababu vijana wengi walisema watahakikisha mwaka 2027 Rais William Ruto haurejei madarakani.
Sina wasiwasi wowote kwa sababu kufikia huo mwaka wa 2027 watakuwa wameona maoni ama matokeo ya yale mipango ambayo niko nayo.
Rais William Ruto wa Kenya, shukran sana kwa kuzungumza nasi.
Asante sana. Thank you very much.
Asante sana.